Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu watazamaji, nipenda kuzungumzia kwa kifupi sana suala la ardhi. Ndugu zangu, kwanza tufahamu kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi Waislamu au wanadamu ni ardhi. Mwenyezi Mungu anasema Allahu khalaqa lakum ma fi samawati wa ma fil ardhi, Mungu ameumba kwa ajili yenu vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Kwa hiyo ardhi ni miongoni mwa vitu ambavyo tumepewa na Allah ikiwa ni hiba. Lakini ardhi Mwenyezi Mungu ametuambia tuitumie vizuri, na anasema wala tufsiduha baada islahiha, msiharibu ardhi baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshaitengeneza. Kwa hiyo ardhi ni kitu tumepewa na ardhi tunatakiwa tuitumie vizuri. Lakini vile vile katika vitu muhimu sana kwa mwanadamu ni kumiliki ardhi. Kumiliki ardhi ni katika mambo ya msingi sana kwa mwanadamu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba katika mambo mtu akiyapata anakuwa amepata sehemu ya dunia. Moja ya vitu ambavyo atakuwa ameipata dunia ni pamoja na kumiliki nyumba, sehemu, na akaiacha familia yake iko katika nyumba. Kwa hiyo ardhi ni muhimu sana, na nyumba haiwezi kuwa hewani isipokuwa iwe imepatikana, ipo katika ardhi. Ndugu zangu, kumiliki ardhi kunatakiwa tumiliki kwa utaratibu aliyouweka Mwenyezi Mungu. Na utaratibu wenyewe, jambo la kwanza, mtu anatakiwa anunue au arithi au apewe au aipate kwa njia yoyote iliyokuwa ya halali kuipata ardhi. Na ardhi, mtu akipewa ardhi yake hatakiwi kuongeza, kwani kuongeza kipande kidogo tu cha ardhi, siku ya Kiyama kipande kile kitazungushwa katika shingo yake na kitakuwa kinamzunguka. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na jambo hilo. Lakini katika suala la ardhi pia haliwagusi tu watu wamiliki, bali pia kuna tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Moja ya matatizo tulionayo ni viongozi au watu waliopewa mamlaka ya ardhi. Wengi kabisa wamekuwa ni watu wakifanya matatizo, wakiuza ardhi za watu, wakikata ardhi za watu kwa kutumia mamlaka walionayo. Na kitendo hiki ni dhulma, na dhulma imekatazwa sana na dini yetu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, adhulma dhulumatu yauma alqiyama, dhulma ni kiza kikubwa sana siku ya Kiyama. Na mtu anapofanya dhulma ajue dhulma ziko za aina tatu. Iko dhulma ya kwanza kufanya kwa Mwenyezi Mungu, iko dhulma kwa binadamu, na iko dhulma mtu anaifanyia nafsi yake. Ikitokea mtu amefanya dhulma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni rahisi akimuomba msamaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamsamehe kwa kupenda kwake mwenyewe. Lakini kuna dhulma ya pili, ukimdhulumu mja huwezi kusameheka mpaka yule mja umtake radhi na umrudishie haki yake. Sasa dhulma ya ardhi, mtu akishadhulumu ardhi inakuwa imepotea ile ardhi, na yule mtu anaweza kufa. Kwa hiyo hakuna namna isipokuwa kumlipa siku ya Kiyama. Tujiepushe sana na kudhulumu ardhi za watu. Katika kudhulumu ardhi za watu tumesababisha matatizo mengi katika jamii. Kuna baadhi ya watoto wamekuwa mitaani kwa sababu wazee wao walidhulumiwa ardhi, kutokana na hilo wanaishi katika umaskini. Kuna watu ambao wameingia kwenye maovu ya uchafu wa zinaa kwa sababu kuna dhulma ilipatikana. Kwa hiyo mtu anaweza kudhulumu ardhi tu, lakini akasababisha matatizo mengi kabisa kwa watu, na kila tatizo litakalozaliwa kutokana na jambo ambalo mtu amelianzisha, basi lazima analipwa kwa kila tatizo linalopatikana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajru wa ajru man amila bihi, mwenye kuanzisha jambo lolote zuri ambalo likawa zuri, basi vile vile atalipwa na kila atakayefanya hivyo. Vivyo hivyo mwenye kuanzisha jambo baya, hata anayeanzisha dhulma leo ajue atalipwa matatizo ya wale waliopata matatizo mpaka siku ya Kiyama. Wa ila huna kafal makal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.